الله أكبر.
Allahu Akbar.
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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. سمع الله لمن حمده.
Rabbana walakal hamd.
الله أكبر.
Allahu Akbar.
الله أكبر.
Allahu Akbar.
الله أكبر.
Allahu Akbar.
الله أكبر.
Allahu Akbar.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu tujue
Eid Mubarak, mpenzi mtazamaji wa Katavi Cable. Leo ni sikukuu ya Eid. Naam, sikukuu ya Eid ambapo ibada imefanyikia katika viwanja vya shule ya msingi Kashato kimkoa. Lakini sambamba na hilo, mpenzi mtazamaji, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa Mashaka Kakulukulu alizungumza machache kabisa kuhusiana na sikukuu hii ya Eid, ambapo leo Waislamu wote duniani wanasherehekea sikukuu hii ya Eid, Eid al-Fitr. Naam, tuungane kwa ajili ya kumsikiza shehe wetu wa mkoa Mheshimiwa Mashaka Kakulukulu. Karibu sana mpenzi mtazamaji.
hivyo hivyo.
Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallim tasliman kathira, amma ba'd. Ayuha almu'minun, usikum wa nafsi awalan bitaqwallah, fa fi taqwahu salahu dunya wad-din. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma za Mwenyezi Mungu na amani zimwendee kipenzi wake Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiko kuna kutengenekewa katika maisha yetu ya hapa ulimwenguni na maisha ya kesho akhira. Kwa hiyo kila mmoja ninamuhusia miongoni mwenu kama ambavyo naanza kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni siku ya Eid, ni siku ya furaha, ni siku ya kumtukuza sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni siku ya kukaribishana vyakula, ni siku ya kuwaona wagonjwa, ni siku ya kuwatazama kwa jicho pekee mayatima, ni siku ya kuwaangalia wajane, ni siku ya kwenda kuwatembelea wenzetu waliotangulia makaburini, ni siku ya kuwatembelea wagonjwa, ni siku ya kusameheana, ni siku ya kuanza upya yale ambayo tuliyokuwa tunaamiliana nayo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani Aziunganishe nyoyo zetu. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya Eid, ni siku ya sikukuu. Wa yaumul Eid laisa yaumi fisqin wa athamin, na mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani ulikuja kama darsa kwetu. Kwa hiyo ninaamini bila shaka yoyote kwa wale wote ambao tuliokuwa tumefunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutaendeleza yale mema ambayo tuliyokuwa tunayafanya tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na suala la ibada sio suala la temporary, ni suala endelevu. Kwa hiyo ninaamini kuwa tutaendelea kufanya ibada hasan, basi ishi nao kwa tabia zilizokuwa njema. Hapa mshairi anapigia mstari khuluqin hasan, tabia njema, kuishi na watu kwa tabia zilizokuwa nzuri, kuamiliana na watu kwa uzuri. Lakini leo tunashuhudia katika maeneo mbalimbali watu wameingia kuwa na roho ngumu kuliko hata mawe. Wa inna minal hijara, wakati yako baadhi ya mawe, lama yatafajjaru min khashyatillah, yako ambayo yanabubujika na maji yanavunjika vunjika, yanapasuka pasuka kwa ajili ya kumhofu Mwenyezi Mungu. Lakini leo ulimwengu tunaoishi nao, hofu ya Mwenyezi Mungu imeondoka, hofu ya Mwenyezi Mungu imepungua. Leo tunashuhudia mauaji ya kikatili ya aina mbalimbali ambayo yanayotokea katika sehemu mbalimbali za miji yetu. Hiyo inatokana na nini? Inatokana na kuacha suala la tabia njema. Na suala la tabia njema halioti kama uyoga. Suala la tabia njema linaanza mtu akiwa mdogo, akiwa mtoto. Kwa hiyo tuanze kuwalea watoto wetu, kuwafundisha tabia zilizokuwa njema ili kuepusha majanga kama haya tunayoyashuhudia leo ya ukatili, mauaji ya kikatili ambapo hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesahaulika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, man qatala nafsan bi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu Waislamu, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kufuata maamrisho yake. Kalamullahi Rabbul Izzati salam. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa huwa asdaqul qailin. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wal 'asr innal insana lafi khusr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wastaghfihi anni wa ankum wa an jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin wa huwal barrul karim.